Mpenzi mfuatiliaji mzuri wa simulizi zetu pendwa, na simulizi yetu ya Nenda Salama kama kawaida inaendelea, na hii ni hatua yake ya 7, na kama bado hujaweza kufuatilia Nenda Salama au umeikutia kati, basi kwa ushauri tu ungeweza kuanza namba 1, kwa sababu tuko mbali na imesheheni visa na mikasa. Kwa ili kuweza kuielewa, basi nakushauri uweze kuanzia mwanzo ambako sisi tuliweza kuanzia, na utaikuta YouTube, ipo YouTube ya Bongoclips Trailers. Sasa tuendelee. Tuliishia pale ambapo Seba aliamua kumpigia mke wa rafiki yake aitwaye Anita na kumweleza kila kitu kilichotokea, kwani baada ya Ulomi kuweza kurudi kutoka hospitali nje ya nchi ambapo alikwenda kwa ajili ya kutibiwa, aliweza kwenda kumtembelea mama wa aliyekuwa mpenzi wake wa zamani marehemu Julieta. Aliweza kwenda kuonana naye na kwenda kutembelea kaburi la Julieta. Pale kila kitu kiliharibika, kwani hali ya Ulomi ilibadilika na kuwa mbaya zaidi. Sasa tunaweza kuendelea. Hello, una taarifa zozote kuhusu Ulomi? Hapana, ni kitu gani kinaendelea kwani? Kwani siku ya leo kuwa naye? Nilikuwa naye muda mfupi uliopita, lakini aliniaga kwamba anakuja nyumbani kwako. Da, hapana, Ulomi hakuja nyumbani kwangu. Alienda nyumbani kwa mama yake na Julieta. Alikwenda kumuona kwa kuwa alimpigia simu kuwa anaumwa sana. Katika mazingira ya utatanishi, inasemekana Ulomi ameanguka ghafla na kupoteza fahamu mara baada ya kwenda kuliona kaburi la Julieta. Unasemaje shemeji? Ina maana bado hajakoma tu? Huyu binti alimpa nini? Kama alijua ni mtu muhimu sana kwake, kwa nini alimwacha? Na kama alijua hawezi kuishi bila ya yeye, kwa nini aliamua kuishi na mimi sasa? Seba alikosa jibu la kumpa. Kwa hiyo yuko wapi kwa sasa? Sijajua, lakini nahisi atakuwa amekimbizwa hospitali. Mimi mwenyewe niko njiani naelekea huko. Kama itawezekana basi twende pamoja. Basi sawa, nami nakuja. Anita alitoka nyumbani kwake huku akiwa na kanga moja tu shingoni. Sio kwamba alipenda kufanya hivyo, la hasha, alikuwa amechanganyikiwa vibaya sana. Ukweli ni kwamba alikuwa anampenda sana mume wake Ulomi, na ndiyo maana alikuwa anafanya kila kitu kwake. Akiwa njiani alikuwa na mawazo mengi sana, kwa maana ni siku chache tu walitoka India kwa ajili ya matibabu ya figo ya mume wake. Figo yake ilikuwa imefeli kabisa kufanya kazi, hivyo alitakiwa kubadilishiwa nyingine. Mbaya zaidi, alibaki na figo moja tu, kwa kuwa ile nyingine aliwahi kuitoa na kumpa mpenzi wake wa zamani sana, ambaye ndiye alikuwa ni mtu wa ndoto yake aitwaye Julieta. Kwa sasa Julieta hayuko tena duniani baada ya kuchukua uamuzi magumu ya kujinyonga mpaka kufa. Na hii ni baada ya Ulomi kukataa kumuoa. Ni simulizi ndefu sana, kwani huko nyuma Ulomi alikwenda nyumbani kwa wazazi wake Julieta kwa ajili ya kujitambulisha ili amuoe, lakini baba yake alimkataa na kumfukuza kama mbwa, huku akimtolea maneno ya kashfa kwa kuwa alikuwa ni fukara. Kipindi hiko Ulomi alikuwa ni msukuma mkokoteni tu kabla ya kuwa mbeba zege. Baada ya mwendo wa masaa kadhaa, Anita aliweza kufika nyumbani kwa mama yake Julieta. Alishtuka sana baada ya kukuta watu wengi wamejazana nje. Kila mmoja alikuwa anaongea la kwake. Akaanza kuwa na wasiwasi, hofu ikamtanda. Alimsikia mmoja wa watu waliokuwepo mahali pale, hali ya mgonjwa ni mbaya sana na sidhani kama atapona, kwani moyo wake haufanyi kazi kabisa, yaani mgonjwa anashindwa kupumua. Mara akamwona rafiki yake Ulomi aitwaye Seba. Alikuwa na huzuni kubwa sana, alikuwa ameinamisha chini kichwa chake kwa mawazo. Niambie Seba, ni kitu gani kinaendelea? Wewe acha tu Anita, bora ulivyokuja. Yaani tangu muda ule mgonjwa yuko ndani na hajapata huduma yoyote ile. Si unawaona hapo? Yaani kila mmoja anamtazama mwenzie, hakuna msaada wowote kwake. Bila kupoteza muda, Anita na Seba wakafanya mchakato wa kutafuta gari haraka sana na kumpeleka Ulomi hospitali. Hali yake ilikuwa mbaya sana, kwani alikuwa anatokwa na mapovu mdomoni.
Anita akachukua simu yake ya mkononi na kumpigia baba yake mzazi Mzee Douglas na kumwambia kila kitu kinachoendelea kule. Baba yake naye alishtuka sana. Unataka kuniambia hali yake imebadilika ghafla tu? Mbona hali salama kutoka huko India? Ni kweli kabisa baba, lakini kuna mahali alienda ndiko alikopata matatizo haya. Ni mahali gani huko ambako alienda? Alienda kumtembelea mama yake na Julieta. Ni yule msichana ambaye aliwahi kutoa figo yake moja na kumpa. Alipata taarifa kwamba mama yake anaumwa. Mara baada ya kufika, alikwenda mpaka katika kaburi la Julieta. Ehe, ikawaje sasa? Hali yake ilibadilika ghafla na kuanguka chini. Hapo hapo akapoteza fahamu, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa sasa tunaelekea hospitali baba. Da, kweli nimeamini huyu hawezi kuishi bila ya Julieta. Inaonekana alikuwa anampenda sana, lakini kwa nini anakuwa hivyo? Kwani Julieta si ameshafariki? Ndio hapo sasa baba, hata mimi nashindwa kumuelewa kabisa. Yaani utadhani alikuwa amelogwa vile. Basi sawa, na mimi niko njiani nakuja. Moja kwa moja Ulomi aliingizwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa kuwa hali yake ilikuwa mbaya sana. Haraka sana aliwekewa kifaa cha kumsaidia kupumua. Anita na Seba walikuwa nje wanasubiri matokeo. Muda mfupi baadaye, baba yake Anita aitwaye Mzee Douglas naye alifika pale hospitali. Aliwakuta akina Seba na binti yake kipenzi aitwaye Anita. Akaanza kuwafanyia mahojiano. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Mgonjwa yuko katika hali mbaya sana. Kwa sasa yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi. Madaktari bingwa wanamshughulikia. Sisi tuko nje tunamwombea na imani atakaa sawa tu. Hayo yalikuwa maneno ya Ulomi, ya maneno ya Seba rafiki yake na Ulomi. Baada ya kupita saa moja, mganga aliyekuwa anamhudumia Ulomi katika chumba cha wagonjwa mahututi alitoka nje huku akiwa analia sana. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka. Anita alimuona na kumfuata. Niambie daktari, kuna usalama kweli? Wewe acha tu, yaani nashindwa kuamini. Uamini nini sasa? Hebu sema kitu daktari. Lakini sitaki kabisa kusikia taarifa mbaya yoyote ile. Daktari alimwambia Anita kitu ambacho kilimuumiza sana. Huwezi amini, Anita alianguka chini na kupoteza fahamu ghafla. Wewe unafikiri mpenzi mtazamaji, Anita aliambiwa taarifa gani kumhusu mume wake kipenzi Ulomi? Kumbuka hii ni Nenda Salama, ikiwa ni hatua yake ya 7. Tukutane Nenda Salama sehemu ya 8. Kumbuka imetungwa na kuandikwa na mwandishi wako mahiri Saad Salumu Zola, na msimuliaji wako si mwingine ni yule yule